I get confidence in you. Jesus. Jesus. Say, I've got confidence in you. Anytime and any day.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya leo, nashukuru Mungu ni kwa sababu ni mwema, nashukuru Mungu ni kwa sababu ni mwaminifu, ametupea siku ingine, tunamshukuru Mungu. Ni asante ni kwa sababu ametuhifadhi, ametupea hai, ametupea uzima. Nataka kwa muda kidogo tu nishare na wewe neno kidogo tu. Mimi ni mchungaji wako Apostle William Macharia. Karibu sana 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 na Mungu atakubariki. Nataka tushare na wewe neno kidogo tu, alafu nitaomba na wewe na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 8, Luka Mtakatifu 8:22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na hao walipofika, walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo na msukasuko na maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru pepo na maji navyo vinamtii? Nataka nishare na wewe ujumbe kidogo ya kwamba Jesus Christ will stop the storm. Jesus Christ will stop the storm. Jesus Christ will stop this storm. Yesu mwana wa Mungu ako na nguvu na uwezo. Yesu mwana wa Mungu ako na nguvu na uwezo. Yeye ako na nguvu na uwezo. Na wakati ambapo nasema storm ni mawimbi kwa Kiswahili. Mawimbi ni yale maji wakati upepo unavuma kwa bahari. Wakati upepo unavuma kwa bahari, kuna vitu vinakujaga, inaanza kwenda hivi. Najua nikiongea na wale watu wa bahari wanajua. Wale watu wako kule Lake Victoria wanaelewa sana. Wale watu ambao wako kule Indian Ocean wanaelewa sana. Wale watu ambao wako karibu na bahari kama Lake Nakuru na lake zingine wanaelewa sana. Hata mimi nimeenda kwa bahari, nika hire boat, nikaenda nayo, mawimbi yanapiga hivi mpaka dereva akasema, jishikilieni sasa, kamateni vizuri, mkae vizuri. Biblia inasema ya kwamba mawimbi, mawimbi. Sasa ile milima hiyo, na wakati hiyo milima inakuja, kama boti haiko vizuri, inaweza inama na ikakuangusha, inaweza inama na ikaleta mambo, inaweza inama ikakuletea shida. Sasa wakati Biblia inaongea juu ya mawimbi, inaongea juu ya msukasuko, inaongea juu ya shida, inaongea juu ya taabu, inaongea juu ya mambo mazito, mambo ambayo inaweza fanya ndoa yako ikavunjika, mambo ambayo inaweza fanya biashara yako ikakwisha, mambo ambayo inaweza fanya huduma yako ikaisha, mambo ambayo inaweza fanya watoto wako wakashindwa, baba yako akashindwa, mama yako akashindwa, watu wenyu wakashindwa. Lakini leo nimekuja kusema, nimekuja kuleta habari nzuri ya kwamba Yesu atanyamazisha hiyo dhoruba. Yesu atanyamazisha dhoruba hiyo iko kwa maisha yako. Yesu atanyamazisha hiyo dhoruba iko katika nchi ya Kenya. Corona imeleta dhoruba Kenya, imeleta mawimbi, imeleta msukasuko, na sio Kenya peke yake, lakini dunia yote. Kuna familia already imeshakamata hawa, maana iko kwa jamii zao. Nataka nikwambie, mwamini Yesu atanyamazisha hiyo dhoruba. Mwamini Yesu atanyamazisha hiyo msukasuko. Hiyo upepo lazima inyamaze kwa sababu ya nguvu ya Yesu, ni kwa sababu ya nguvu ya Bwana mabwana. Biblia inasema ya kwamba wakati moja Yesu aliambia wanafunzi wake, tuingie katika chombo, tuingie katika boti na tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna kitu nataka uelewe, sio wanafunzi walisema, ni Yesu mwenyewe alisema. Ninaongea namna hiyo kwa sababu kuna watu wanalalamika, mbona niko kwa hii nyumba? Ni Yesu amefanya. Mbona niko kwa hii ndoa? Ni Yesu amefanya. Maana hata kama dhoruba ilikuwa kwa bahari, Yesu mwenyewe ndiye alikuwa amesema, nataka kwanza ndio upone. Amini Yesu anajua uko nchi ya Kenya. Amini Yesu anajua uko kwa hiyo familia. Amini Yesu anajua uko kwa hiyo ndoa. Amini Yesu anajua uko kwa hiyo biashara. Amini Yesu anajua uko hapa Busia. Amini Yesu anajua uko kule Nairobi. Amini Yesu anajua uko kule Dubai, uko kule Italy, uko kule Amerika. Wherever you are, whatever you are passing through, nataka uamini ujue ya kwamba Yesu anajua. Kama Yesu ajui, angekuzuia, haungeingia mahali pale. Kama Yesu ajui, angekuzuia, haungeingia kwa hiyo ndoa. Ukiamini Ya kwamba Yesu anajua uko pale. Hapo ndio uponyaji unaanza. Wacha kulalamika. Why am I married here? Why am I married in this place? Why am I married in this region? Why am I married to this tribe? Wachana na hiyo. Sema thank you Jesus, kwa sababu ni wewe umefanya niingie hapa. Sema asante Yesu, maana ni wewe umefanya niwe Kenya, umefanya niwe sasa wakati huu ambaye Kenya inapitia wakati mgumu. Ni wewe Yesu najua kwa nini niko kwa hii huduma. Ni wewe Yesu najua kwa nini niko kwa hii madhabahu. Ni wewe Yesu najua kwa nini napitia hii. The moment you say that Lord I know that you know that I'm here, hapo ndio uponyaji unaanza. Biblia inasema kwamba Yesu akawa niwe amewaambia waingie, lakini ndani ya ile Biblia inasema kwamba Yesu akapatwa na usingizi, Yesu akapumzika. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa amelala, upepo ukatokea. Upepo ni hali ya hatari. Kuna watu naongea nao hapa, katika ndoa yako, katika nyumba yako, katika huduma yako, upepo umetokea. Sijui kama umeletwa na uchawi, sijui kama umeletwa na misingi, sijui umeletwa na mabao ya giza, sijui nani wameleta, lakini nataka nikwambie kuna Yesu anaweza ondoa hiyo dhoruba. Naongea na mtu ambaye unapitia katika upepo mzito, unapitia katika dhoruba nzito, umefika mahali umekata tamaa, umefika mahali moyo wako umevunjika, umefika mahali unasikia kama utakata tamaa. Oh, ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuna watu ukivunjika moyo wataisha. Kuna watu ukivunjika moyo wataangamia. Kuna familia tu, oh ndugu yangu mchungaji, kuna watu tu ukivunjika moyo wataisha. Kuna watu wanakuangalia, kuna watu wanakutegemea. Wengine wetu ni mababa za watu, wengine watu ni wake za watu, na pia ni wamama wa watu. Kuna watu wanakuangalia nyuma yako, kuna watu wanaangalia wewe. Ukishindwa kuna wengi watashindwa. Ukianguka chini kuna wengi wataanguka chini. Sasa ile utalemewa, kuna wengi watalemewa. Mchungaji, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma, kuna watu wameamini Mungu kwa sababu yako. Wanaangalia wewe, wanasikiza wewe. Ukisema twende, wanasema ni sawa, mchungaji amesema, baba yetu amesema, mama yetu amesema, wanasema ni sawa. Usivunjike moyo kwa sababu ya dhoruba. Inasema kwamba wakati dhoruba ilikuja, akina Petro, akina Yohana wakawa kwa hatari. Na Biblia inasema kwamba wakawa wanajaribu kujisaidia. Maybe walitafuta mandoo, wakaanza kuchota maji wakitupa nje. Maybe walijaribu kushika kitambaa vizuri, maybe walijaribu kupendua boti iangalie pande ule mwingine, lakini Biblia inasema kwamba dhoruba ikaendelea. Naongea na mtu ambaye umejaribu kila hali, umejaribu watu, umepigia watu simu, hata wengine wachukui simu yako, umepigia watu simu, hata wengi hawataki kuona, umeenda kwa nyumba za watu, mpaka leo ukienda wanasema wamehama. Oh my God, kuna Mungu ambaye hahamigi, kuna Mungu ambaye simu yake haizimagwi. Hallelujah, glory to God. Jipe moyo, maana simu ya Bwana haizimagwi. Jipe moyo, maana mlango wa Mungu haifungagwi. Wachana na watu na wachana vile wanafanya, wachana vile wanaongea, maana simu ya Mungu na mlango wa Mungu haufungagwi daima. Biblia inasema kwamba wakawa wanajaribu. Naongea na mtu ambaye umeshavunjika moyo, maana umefuata wazazi wako hawajakusaidia, umefuata bwana yako hajakusaidia, umefuata bibi yako hajakusaidia, umefuata yule amekuandika kazi, kila siku anakudisappoint, kila siku anakuambia kuja kesho, kuja kesho kutwa. Oh my God, naongea na mtu ambaye umedisappointed kwa sababu ya workers wanakudisappoint, wanakuambia ngoja tutafanya, wanakuambia ngoja, wanakuambia ngoja. Naongea na mtu ambaye ulifanya tenda serikali na watu wanakuambia ngoja ngoja. Nataka nikwambie usivunjike moyo, usivunjike moyo. Biblia inasema kwamba Petro wakafika mahali wakasema, Bwana tusumbuke, na Yesu ako hapa, Bwana tusumbuke. Wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, amuka tunaangamia. Sikia mpendwa, sasa tafuta Bwana Yesu, tazama Bwana Yesu, angalia sasa Bwana Yesu, yeye ndiye ako na dawa yako, yeye ndiye ako na msaada wako, yeye ndiye ako na ushindi wako, yeye ndiye ako na ukombozi wako. Yasiwezekana na mwanadamu, yasiwezekana na mwanadamu, kwa Yesu inawezekana. Yale magonjwa daktari amesema hawezi pona, Yesu anasema atakuponya. Yesu anasema mimi ndio uzima na uhai, mimi ndio uzima. Kama Yesu ndio uzima, ukimpata ndio ugonjwa utapona, hiyo kisirani itaondoka. Petro wakajua ya kwamba Mbona tuteseke? Mbona tusumbukane? Mbona tushinde tukichota maji? Mbona tushinde tukipendua pendua boti? Na Yesu ako hapa. Wakasema hatutang'ang'ana tena, tutamuita Bwana Yesu. Oh mama, wacha kung'ang'ana tena, tumuite Bwana Yesu, tumuite Bwana Yesu. Naongea na hii familia, wacha kung'ang'ana tena, wacha tumuite Bwana Yesu, wacha tutafute Bwana Yesu, wacha tutafute Bwana mabwana. Yeye ndiye ako na dawa, yeye ndiye ako na suluhisho. Biblia inasema kwamba wakamuita Bwana Yesu, wakamuita Bwana Yesu. Sikia mpendwa, umeita watu kwa simu, umewaita kila mahali, lakini hawakusikii. Tafuta Bwana Yesu, muite Bwana Yesu, nasema atakuitika. Muite Bwana Yesu, naye atakusikia, naye atakuitika. Biblia inasema kwamba wakati Yesu aliamuka, akaona yale mawimbi, akaona vile wanafunzi wanateseka. Biblia inasema kwamba aliwauliza, imani iko wapi? Wacha kuogopa kukemewa. Kuna watu wanaogopa madhabahu, kuna watu wanaogopa watumishi wa Bwana, kuna watu wanaogopa kanisa, ni kwa sababu ya kukemewa. Wacha wana kukemewa, bora upate dawa. Wewe unataka dawa, wacha, wewe unataka suluhisho. Wachana kukemewa, wachana na hiyo maneno wataongea, wachana vile watasema. Kuna watu wanasema nikienda kwa hiyo kanisa watu watasema na gani? Wachana na hiyo, wachana na hiyo. Wewe bora upate Yesu, wewe bora upate suluhisho, wachana na hiyo ingine. Kwa hivyo wewe ukikufa, wale watu unaogopa watakuzika, wakule kuku na kondoo na maharagwe na githeri yote watakula. Biblia inasema kwamba wakati Yesu aliamuka, aliambia upepo namna gani? Nyamaza, maana dhoruba ililetwa na upepo. Sikia nikwambie, hiyo upepo imeleta kisirani kwa nyumba yako. Yesu ataiona na ataikemea, hata kama ni mchawi ama mganga. Baba Yesu atasimama na atamkemea. Hata kama ni madhabahu ya kwenyu, Yesu akisimama sababu yako ataikemea. Hata kama ni misingi mibaya, nasema Yesu akisimama ataikemea, ataikemea. Luka Mtakatifu 18:27, Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo Bwana Yesu hawezi. Yesu inawezekana kwa mwanadamu, Yesu anaweza. Hiyo ugonjwa ni daktari amesema haiwezekani, lakini Yesu anasema inawezekana. Hiyo hali unapitia, watu wanasema haiwezekani, lakini Yesu anasema haiwezekani, inawezekana. Siku moja nilikuwa na deni mahali, nikawa na deni, deni ikakuwa kubwa na sikuwa na pesa. Nikamwambia Bwana, niondoe kwa hii deni. Wakati nilipata pesa, nikaenda kulipa hiyo deni. Nauliza mtu ya duka, ni pesa ngapi nataka nilipe? Ananiambia wewe lipa kidogo kidogo, maana hakuona kama inawezekana. Nataka nikwambie, wengi wanaamini haiwezekani, lakini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Usikubali kuishia hapo mpendwa, usikubali kuangamia hapo mpendwa, usikubali ndoa yake ikatwe hapo. Tafuta Bwana Yesu, tafuta Bwana Yesu, lilia Bwana Yesu, lilia Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu. Yesu aliposimama aliambia upepo nyamaza. Ninaona hata leo Yesu anasema upepo hiyo inyamaze. Hiyo upepo iko kwa nyumba yako, Yesu amenituma nikwambie, inanyamaza kwa jina la Yesu, inanyamaza kwa jina la Yesu. Hiyo upepo ya magonjwa, hiyo upepo ya vifo, hiyo dhoruba imeletwa na hiyo upepo, imeleta vifo, imeleta visirani. Yesu anasema inyamaze kwa jina la Yesu, inyamaze kwa jina la Yesu. Nena kama nabii wa Bwana, nena kama mtumishi wa Bwana, hiyo upepo ya magonjwa inyamaze, hiyo upepo ya visirani inyamaze, hiyo upepo ya umasikini inyamaze, hiyo upepo ya kudharauliwa inyamaze. In the name of Jesus. Nataka tuamini Mungu pamoja ya kwamba Yesu anafanya. Nataka tuamini Mungu pamoja ya kwamba hii hali itabadilika. Nataka tuamini Mungu pamoja ya kwamba Kenya itarudi sawa. Nataka tuamini Mungu pamoja ya kwamba kanisa itakuwa sawa. Nataka tuamini Mungu pamoja ya kwamba dhoruba itanyamaza, upepo itanyamaza na mambo yote itakuwa sawa kwa utukufu ya Bwana. Mambo yote itarudia sawa kwa utukufu ya Bwana. Father, in the mighty name of Jesus, ninaamurisha kwa utukufu wa jina lako, hii upepo inyamaze right now in the name of Jesus. Kila upepo na dhoruba ya magonjwa, kila upepo na dhoruba ya uchawi na uganga, nyamaza in the name of Jesus. Wachilia hiyo nyumba, wachia ndoa, wachia Busia, wachilia Kenya in the name of Jesus. We upepo ya corona na kulaani kwa jina la Yesu, ondoka kwa nchi yetu ya Kenya, ondoka kwa mchanga ya Kenya, ondoka kwa anga ya Kenya in the name of Jesus. I declare and declare, receive your freedom wherever you are. Natangaza kuanzia sasa, kila bahari itulie in the name of Jesus. Hiyo dhoruba itulie right now, right now, right now in the name of Jesus. Connect to that miracle right now.
Connect to that blessing right now. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your healing. Receive your miracle. Wewe umelala kwa hiyo kitanda, amuka sasa, amuka. Tembea kwa jina la Yesu. Tangaza umepona. Sema nimepona. Tembea sasa. Tembea, tembea. In the name of Jesus, I give God the glory. Wewe ambaye pale unakohoa, kuanzia sasa hiyo kikosi nyamaze. In the name of Jesus. Wewe ambaye unaumwa na mgongo, tumbo, mwili, kila mahali, receive your healing. Receive your healing. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Wale ambao unaota ndoto mbaya, uwe na amani kuanzia sasa. Uwe na amani kuanzia sasa. Wale umekataliwa, pokelewa kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Nimebariki maisha yako, nimebariki roho yako, nimebariki ndoa yako, nimebariki watoto wako, nimebariki chochote inahusiana na wewe. Natangaza protection, protection in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, my Father. Thank you, my Redeemer, for you are stopping this. You are stopping this storm for your glory, my Father. Thank you, Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God, I pray. God bless you. God bless you. Call me now. I want to pray with you. Call me now. Call me now. 0711 754 456. 0711 754 456. Call me now, now, now. Nataka kuomba na wewe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. I want to pray with you. Nataka niombe na wewe sasa hivi.
Somebody lift your voice.